Familia ya Yusuf Manji imetoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha Manji ambacho kimetangazwa kutokea Jumapili ya weekend hii iliyomalizika. Na taarifa hii ameitoa wakili Rioba kwa niaba ya familia, ikiwa inasomeka kwamba taarifa kwa umma kuhusu kifo cha Yusuf Manji. Kama ilivyoripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini na kwingineko, familia ya hayati Yusuf Mehbab Manji inasikitika kumpoteza mpendwa wao aliyefariki dunia siku ya Jumamosi usiku akiwa kwenye matibabu nchini Marekani. Mwili wa hayati Yusuf Manji utapumzishwa tarehe 1 Julai mwaka 2024 majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Marekani jijini Orlando, Florida, Marekani, kama wosia wake ulivyoelekeza. Familia ya hayati Yusuf Manji inapenda kutoa shukrani za dhati kwa umma kufuatia salamu za pole na maombi ilizopokea kutoka kwa watu mbalimbali. Familia pia inaomba salamu na maombi haya yaendelee hata pale mpendwa wao atakapokuwa akipumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Hayati Manji atakumbukwa kama baba mpendwa kwa watoto wake, rafiki wa kweli na kiongozi wa watu wengi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakili Rioba ameitoa hii taarifa kwa niaba ya Mehbab Manji na Ali Manji. So hii ni taarifa ambayo inatolewa kufuatia kifo cha Yusuf Manji ambacho kimetangazwa kutokea Jumapili. Kifo kimetokea Jumamosi, lakini taarifa zimeanza kutoka rasmi siku ya Jumapili ya weekend hii iliyomalizika. Na kwa taarifa hii ya familia ni kwamba mazishi ya Yusuf Manji yatafanyika huko nchini Marekani majira ya saa 9 alasiri kwa saa za Marekani. Pole kwa familia na wote ambao wameguswa na msiba huu. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SNS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.